Sisi hapa hata mimi mwenye naongea hapa, hakuna mtu ambaye hana ex katika maisha yake. Tuko na maex, hata wengine tulizaa na wao. Kile cha msingi ni je, ex wako ambaye ulizaa na yeye unalea yule mtoto ama haulei? Kwa sababu wawili wakifarakana ama wawili wakitengana, wawili wakipigana fari, wawili wakati ambapo wanapigana nyasi ndio huumia, na hapa nyasi ni mtoto ama watoto. Kama ulizaa na yule mwanamme, je, anatekeleza haki ya watoto, ambao haki hata katika katiba ni mbili. Moja, kuhakikisha mtoto anapata masomo bora, asomeshe watoto. Na point number 2 inakuanga na maana kubwa sana ya kama mtoto ni mgonjwa anafaa kupeleka hospitali. So inakuanga ni two points ama two major things that a man has to do when he has parted ways with his wife or maybe his ex. Somesha mtoto, mtoto akiwa mgonjwa peleka hospitali. Kama mtoto wako asomeshwi, hapo ndio tunaweza uliza maswali sasa. Kama akigonjeka apelekwi hospitali, hapo tunaweza uliza maswali. Lakini mengine mambo na chakula, mambo mahali mtalala nini, maana wewe ulisikia ukiwa mjanja, unafaa kujipa shughuli zako. Tafuta mume uolewe. Ukikosa bwana, tulia, lea watoto. Watafutie maisha mengine wakati baba naye anawasomesha na wakati wakiwa wagonjwa anawatibisha.